Mambo vipi Tanzania? Karibu kwenye kipindi cha Nyavuni, kipindi kinachokuletea mabao 10 bora na saves 5 kali za NBC Premier League. Tukianza na mabao 10 bora kunako NBC ni kama yafuatavyo kwa juma hili. Namba 10, James Mwashinga, Fountain Gate dhidi ya Pamba Jiji.
Jaribu kunyanyua, pengine nafasi. Unacheza mpira unauweka ndani ya kamba. Wana level scoreboard Pamba. Wana level scoreboard. James Mwashinga, Pauline Kasindi, George Enoch Mpole aliweka kwa Pauline, akaiweka ndani ile. Mwaita Gereza akajaribu kuiweka tena katika penalty box akamaliza. James Mwashinga 1-1.
Namba 9, Jean Charles Ahoua, Simba Sport Club dhidi ya KMC.
Jean Charles Ahoua anajaribu kusogea mali katika nafasi Ahoua! Usimjaribu Bwana Mungu wako kwa mara nyingine tena. Jean Charles Ahoua iliwekwa mali nyuma ya migongo ya walinzi na Dese Mukwala. Ismail Gambo akamjaribu Bwana Mungu wake, akakutana nayo. Jean Charles Ahoua akakandamiza msumali kwa kupasia Tunait. Utulivu wa viwango vya lami, utulivu wa Ballon d'Or. Jean Charles Ahoua.
Namba 8, Ali Oviedo, Fountain Gate dhidi ya Pamba Jiji FC.
Anaweka mpira. Bao la tatu kwa Pamba. Bao la tatu kwa Pamba. Fikirini Bakari alikwenda kwenye corner flag kule, akaanza ile boli, lango likawa liko wazi.
Namba 7, Edwin Balua, Simba Sports Club dhidi ya KMC.
Balua! Simba Sports wanatumia gobole. Edwin Balua amekandamiza kweli kweli, mkandamizo kupimwa na Rich Scale, pengine utaleta earthquakes, tetemeko la ardhi. Lunyas wanaing'arisha Dar es Salaam, wanaing'arisha Mwenge, wanaing'arisha KMC Complex. Valentin Nouma alinyonga akamwekea Edwin Balua kwa guu la kushoto.
Namba 6, Peter Lwasa, Kagera Sugar dhidi ya Dodoma Jiji.
Piga pasi ya kupenyeza, nafasi ile, goli la kwanza wanaandika na Super Nkurukumbi. Peter Lwasa yule yule ambaye alifunga katika ushindi wa mwisho wa Kagera Sugar katika uwanja huu, na ushindi pekee walioupata na Super Nkurukumbi katika ligi kuu ya NBC msimu huu, ndio ambaye dakika ya 19 anaitanguliza Kagera Sugar dhidi ya Dodoma Jiji. Aliyefanya makosa Apollo Otieno Onyango akakamuliwa na Eric Edson Mwijage, ikapenyezwa pasi kama inapigwa ikarukwa, ikamkuta Peter Lwasa katikati ya miguu ya Allen Geleka, ulipita mpira na kwenye nyavu za Dodoma Jiji ukatuama mpira wa Peter Lwasa pakubwa sana hapo, mpira unapenya Allen Geleka.
Namba 5, Awesu Awesu, Simba dhidi ya KMC.
Setup ametenga pembeni, Lucho na wala hashangilii, akiwaomba radhi hakutoka vibaya. Captain Lucho Awesu Ali Awesu anaitanguliza Simba Sports ndani ya KMC Complex, uwanjani wao. Mchezaji alikuwa wao na alisogea Ladaki Juma Chasambi akapiga pasi ile kwa Dese Mukwala.
Akaiweka katika nafasi nzuri, Captain Lucha akapiga msumali ule ukala pipe ya juu na ukaja ndani ya net. Fabian Mutombola akapata wakati mgumu.
Namba 4, Saleh Masud, Fountain Gate dhidi ya Pamba Jiji FC.
Miongoni mwa nafasi nzuri ya kuandika bao la pili. Mambo ni mengi, unacheza mpira, bao la pili, wanauweka mpira kambani. Saleh Masud, Saleh Masud anaweka mpira ndani ya dakika 3 kipindi hiki cha kwanza. Tazama, ukaenda kumpita mlinda mlango Fikirini Bakari. Saleh Masud
Namba 3, Kasim Feka, Dodoma Jiji Football Club dhidi ya Kagera Sugar.
Eneo la bado, goli la pili. Can you believe this? Kasim Ibrahim Feka anaandika goli la pili kwa Super Nkurukumbi. Yeye ndio aliuruka mpira na kumpa nafasi Peter Lwasa kufunga goli la kwanza, na yeye ndio ananyoosha msuli kuitanguliza na kutanua uongozi wa Super Nkurukumbi. Dodoma Jiji wanakiona cha mtema kuni kipindi cha kwanza tu. Angalia, ulipigwa mpira ambao Allan Geleka pengine hesabu zake zilijua mpira unakwenda nje, lakini ukaenda ukaparaza katika nguzo ya goli na ukazama nyavuni. Allan Geleka anakuwa ni mtazamaji aliyekuwa katika pitch. Wana Super Nkurukumbi wakiongoza na wakitanua uongozi wao katika uwanja wao wa nyumbani.
Namba 2, Gibril Sillah, Azam FC dhidi ya Yanga Sports Club.
Jibril Sila Afanalek. Jibril Sila anasema msisukumane, kila mtu atateseka kwa wakati wake. Yale ni mateso kwa screen protector. Amevua ile shin guard, bila shaka kuna ujumbe maalum. Wakati wa Rachid Taoussi anafurahi kweli kweli. Dickson Job haelewi atazame wapi katika karai la Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Hii ni Dar es Salaam Derby. Mashabiki wa Azam kwenye furaha kweli kweli, wanafurahia bonge la bao linafungwa. Setup nzuri, tazama pasi ya mauaji mkuta Jibril Sila, 1 2 boom, shaka la kaboom. Jibril Sila, what a hit! James Samuel
Na namba 1 ni Pacome Zouzoua, Yanga dhidi ya Singida Black Stars.
Zouzoua! Maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari. Wakali wa hizi kazi wapo kazini. Young Africans stajabisha wapinzani, walikaza kwa muda mrefu Big Star, Black Stars, lakini wameachia. Amejitahidi kuangalia tu, lakini mali imemshinda. Pacome Zouzoua, mwamba kabisa, mwamba wa misimu yote.
Na sehemu tano bora kunako ligi kuu ya NBC ni kama ifuatavyo kwa juma hili. Namba 5, Eric Johola, Mashujaa FC dhidi ya Simba Sports Club.
Kibu Dennis ameipa njia mlinda mlango Eric Johora. Kibu Dennis Prosper aliuvusha juu ya ukuta.
Namba 4, Yona Amos, Fountain Gate dhidi ya Pamba Jiji FC.
weka mpira moja ndani huku sasa, Yona Amos kaenda kutoa nje mpira ule. Yona Amos pigwa vizuri na Nixon Isaac Abundo, ulikuwa anaenda ule.
Namba 3, Hussein Masalanga, Tabora United dhidi ya Mashujaa.
Baraka Mtui, Mtui Baraka anaucheza Hussein Masalanga, ameshughulishwa sasa. Masalanga Hussein alinyosha mkono wake aliweza kucheza mpira.
Namba 2, Metacha Mnata, Yanga Sports Club dhidi ya Singida Black Stars.
Kibabage Nixon anaijaza ndani katika nafasi, anakataa, ametacha Boniface Mnata. Wajaribu kwa mara nyingine tena, lakini si hii, imekataliwa. Aliiunga vizuri kabisa Dukabuya.
Na namba 1 ni Castor Mhagama, Tanzania Prisons dhidi ya Ken Gold.
Beno! Wow! What a save kutoka kwa Castro Orius Mhagama. What a save. What a save.
Mkali wetu wa wiki kwa juma hili ni Jean Charles Ahoua, nyota kutoka nchini Ivory Coast anayekiwashwa na kikosi cha Simba Sports Club, ambapo kwa juma hili ameingia kambani mara mbili na kufikisha jumla mabao 5 na kutoa assist 4.
Shomari Kapombe amebadilishwa tena, Shomari Kapombe ndani ya box, mwamuzi amesema iwekwe pale, mkwaju penalty. Ah, wow, wow! Yes! Bao la 4, assist 4, real meaning of MVP, na anapiga salute Jean Charles Ahoua, mwamba kabisa. Ilikuwa ndani ya boksi, Shomari na Shomari, Shomari akafanyiwa vibaya, Jean Charles Ahoua naye akaenda kuwafanya vibaya, mpira ukajaa katika net. Fabian Mutombora amekwenda upande mwingine, mali imepita upande mwingine. This is Simba brother. Mpira umewekwa nyuma migongo ya walinzi. Jean Charles Ahoua anajaribu kusogea, mali ile katika nafasi, Ahoua! Usimjaribu Bwana Mungu wako kwa mara nyingine tena. Jean Charles Ahoua anaandika chuma ya nne, chuma ya nne kwa Simba Sports, chuma ya tano kwake. Goals involvement, mabao 9. Jean Charles Ahoua anashangaa. Rahimu Shomari kaweka mkono katika kiuno chake. Jean Charles Ahoua hana huruma. Iliwekwa mali nyuma ya migongo ya walinzi na Dese Mukwala. Ismail Gambo akamjaribu Bwana Mungu wake, akakutana nayo. Jean Charles Ahoua akakandamiza msumali kwa kupasia tunate. Utulivu wa viwango vya lami, utulivu wa Ballon d'Or. Jean Charles Ahoua, maana kamili ya MVP.
Kweli moto wake umewaka kweli kweli kwa juma hili. Hadi hapo hatuna la ziada kuna Nyavuni, tukutane wakati mwingine.